Somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 mpaka ya 6. Mtume Paulo anazungumzia fumbo ambalo lilikuwa limefichwa kwa vizazi vingi sana, lakini sasa fumbo hilo limefunuliwa kwamba mataifa yote watu wataishi kwa pamoja na wataishi kama watu wa ahadi moja chini ya Yesu Kristo. Somo hili lina mantiki sana, hasa kwa wakati ule. Wayahudi waliona wokovu kama ni jambo lao binafsi, lakini Paulo anavunja mipaka hii ya kikabila, ya kidini na kiutamaduni. Katika Kristo hakuna mgeni, katika Kristo hakuna mtu wa daraja la pili. Katika ulimwengu wa leo, ndugu zangu, tunaweza kuwa watu wenye hali ile ile ya Kiyahudi pale ambapo tunawatenga wengine kwa sababu ya makabila, pale ambapo tunawahukumu wengine kwa sababu ya historia zao, na pale ambapo sisi tunajiona kwamba ni bora kuliko wengine. Lakini mara nyingine pia hali kama hii ya Uyahudi inakuja pale ambapo tunawahukumu wengine na tunawaweka nje ya jumuiya zetu na makanisa yetu, tunawafungia milango. Ndugu zangu, katika sherehe hii ya Epifania tunajiuliza swali moja tukisema kwamba je, kanisa letu ni nuru inayowavutia wengine au ni ukuta ambao unawazuia?